Naitwa Samuel Mbuya, meneja ya kituo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao, taarifa ambazo ni potofu zikielezea mwenendo wa hali ya baridi hapa nchini. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kutoa ufafanuzi kwamba taarifa hizo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii eleza kwamba mwaka huu kuna hali ya baridi zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma, kwamba taarifa hizo sio sahihi, na aidha taarifa hizo zimeonekana kuhusisha hali hiyo na tukio la Aphelion ambalo ni tukio la kawaida kwa dunia linapozunguka katika mfumo wa jua kwa maana ya solar system. Hali hiyo inavyojitokeza husababisha mabadiliko mbalimbali ya misimu, lakini katika eneo hili la ukanda wa Kiikweta ambapo sisi tupo, hatutarajii mabadiliko makubwa ya joto kutoka msimu mmoja kwenda mwingine kutokana na kuwepo kwa tukio hilo la Aphelion. Hivyo wananchi wanahimizwa kuzingatia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa tarehe 1 Juni inayohusiana na msimu wa kipupwe. Ni kawaida msimu wa kipupwe huambatana na hali ya baridi na upepo, na ni msimu ambao unaanza mwezi Juni na tunatarajia utaendelea mpaka mwezi Agosti. Aidha, katika taarifa ambayo mamlaka ilitoa mapema tarehe 1 Juni, matarajio ni kwamba tunatarajia kwamba hali ya joto, kwa maana viwango vya joto ambavyo vinatarajiwa katika msimu huu ni kati ya nyuzi joto 14 mpaka nyuzi joto 26 katika kipimo cha centigrade kwa maeneo hususan haya ya ukanda huu wa pwani. Lakini maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ile ya Iringa, Njombe na pamoja na mikoa inayopakana na eneo hilo, tunatarajia kwamba viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi joto 4 mpaka nyuzi joto 14. Wakati maeneo ya kanda ya kati pamoja na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, tunatarajia kwamba viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi joto 10 mpaka nyuzi joto 20 katika kipimo cha centigrade. Aidha, katika msimu huu wa kipupwe, tahadhari mbalimbali zitakuwa zikiendelea kutolewa kulingana na mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa. Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali ambao umeanza tarehe 2 na unatarajiwa kuendelea kujitokeza mpaka tarehe 6 ya mwezi Juni. Na katika kipindi hiki pia wananchi wazingatie tahadhari hiyo ili kuweza kujikinga na athari ambazo zinaweza zikajitokeza. Aidha, mamlaka inashauri wananchi kutafuta na kupata ushauri wa wataalamu kutoka sekta ya afya kuona jinsi ya kujikinga na madhara hasi ambayo yanaweza kutokana na mwenendo wa hali ya baridi ambayo inaendelea hapa nchini na ambayo itakuwa ikiendelea kujitokeza katika kipindi hiki cha majira ya kipupwe. Wananchi pia wanashauriwa, wanakumbushwa kuzingatia kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa ndio taasisi pekee ambayo imepewa jukumu la kutoa taarifa za utabiri na tahadhari za hali ya hewa hapa nchini. Hivyo wazingatie kwamba ni kosa kisheria kusambaza taarifa ambazo zimetoka katika vyanzo vingine ambavyo sio sahihi vinavyohusiana na masuala ya hali ya hewa. Kufanya hivyo ni kutenda kosa kinyume na sheria namba 2 ya mwaka 2019 ya hali ya hewa, hususan kifungu cha 27 na kifungu cha 31(5). Asanteni kwa kutusikiliza.